Sifiwe. Leo ni siku njema na ni siku nzuri, ni siku ya Jumamosi ambayo Mungu amepanga tuwepo tena mahali hapa tena siku ya leo. Niliye mbele yako ni mtumishi wa Mungu Julius Gideon, mchungaji msaidizi kwenye madhabahu hii ya Supernatural Power inayoongozwa na mtumishi wa Mungu Apostle and Prophet Jeremiah Joseph Lunda, hapa Mbagala Kuu, njia ya kuelekea jeshini. Ukifika tu hapo utaona Mungu anafanya makubwa na hema la Mungu liko mahali hapa. Leo tuko mbele yako mahali hapa kwa ajili ya kukaribisha kwenye ibada ya kesho, lakini pia kusikiliza shuhuda mbili tatu ambazo Mungu amefanya kwa watu wengi mahali hapa. Huu ni mmoja kati ya watu ambao Mungu amefanya mengi na ametenda mengi kwenye maisha yake. Nataka tumsikilize. Tunaye dada hapa ambaye kwa majina atajitambulisha, lakini pia kuna mengi ambayo Mungu amefanya kwake na kuna makubwa ambayo Mungu ameyatenda kwenye maisha yake. Kwa machache tutamsikiliza, lakini pia atasema mengi ambayo Mungu ameyafanya kwenye maisha yake hata sasa kwake Mungu ni Ebeneza. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri kabisa, Mungu ni mwema.
Unaitwa nani?
Naitwa Glory Fabian, natokea Chamazi.
Glory Fabian, unatokea Chamazi. Sawa. Mtazamaji angependa kusikia na kuona kile ambacho Mungu amefanya kwenye maisha yako. Labda ni kitu gani ambacho Mungu amefanya kwenye maisha yako, lakini pia kabla ya hapo, je, ilikuwaje ukamwamini Kristo au ilitokea nini mpaka ukamwamini Kristo au kwa maana ya kwamba ukaokoka?
Kwanza kabisa kabla ya kuokoka nilikuwa napitia changamoto. Usiku nilikuwa ni siwezi kulala kabisa mpaka ifike mida ya saa 11. Na mamangu ndiye alianzaga kuja hapa kana nihubiria kuja, nilikuwa ni mgumu mgumu, lakini kutokana na ile hali niliokuwa napitia silali usiku, nikaona ngoja kwanza nije. Siku ya kwanza nilivyokuja hapa baba aliniona na akaniombea, na tangu siku ile ile hali ilikata kabisa. Na kilichonifanya niokoke nilivyofika mahali hapa, yani Mungu ni wa hapo kwa hapo. Yani usubiri kesho, ni saa hiyo hiyo. Mungu anasema na mtumishi wake, ndipo hapo aliponifungua na mpaka sasa ni mzima kabisa. Ndipo nilipoamua kuchukua hatua ya wokovu.
Sawa, maana ulikuwa unapitia mateso kwamba usiku ulikuwa ulali. Na okay, mama ndo alikuwa ameanza kwanza kuja kwanza.
Ndio.
Sawa, ulivyopata ushuhuda kutoka kwa mama na pia ukaweza kufika mahali.
Ndio.
Sawa, na ulipofika unasema ulikuwa ulali usiku, vitu vingi vya ajabu vinatokea. Sawa. Sasa je, ni mambo gani ambayo labda umeona tofauti kabla ya kuokoka na sasa baada ya kuokoka? Ni vitu gani ambavyo tofauti ambavyo umeviona?
Vitu ni vingi sana. Kwanza kabisa nilikuwa ni mtu ambaye ninapenda sana mashughuli mashughuli, yani hivyo yani, lakini nilivyookoka yani hivyo vitu vikani, ile kiu imeisha kabisa. Alafu nilikuwa nasumbuliwa sana kwenye mahusiano, nilivyookoka tu nikani najiamini, yani sisumbuliwi sumbuliwi tena, na namshukuru Mungu nilivyosimama kwenye wokovu, nimepata mume na nimeolewa.
Wow, kumbe umepata mume na umeolewa kwenye madhabahu hii.
Hii.
Wow. Ina maana mara ya kwanza kidogo mahusiano yalikuwa hayako sawa, sumbuana sumbuana, vijana mtaani wanasema kusumbuana sumbuana, lakini baada ya kufika hapa ukapata mume na ukaolewa.
Ndio.
Ndoa kabisa ya kanisani yani.
Ndoa kabisa, pete hii.
Wow. Basi hizo zote ni shuhuda ambazo Mungu amefanya mengi zaidi kwenye maisha ya watu hao. Nina imani kuna vitu vingi ambavyo wewe pia unahitaji Mungu afanye kitu kwenye maisha yako. Kanisa liko mbali, ni Mbagala Kuu, njia ya kuelekea jeshini. Njoo Mungu afanye kitu kwenye maisha yako. Njoo Mungu afanye kitu kwenye maisha yako. Yawezekana una mateso, una magonjwa, una hali mbaya kimaisha. Kuna vitu vingi havijakaa sawa kwenye maisha. Unahitaji Mungu tu aseme neno kwenye maisha yako. Unahitaji mtu ambaye atakaye kushika mkono na kukuweka upande mwingine ambao ni salama zaidi. Ni sio pengine ni Mbagala Kuu, njia ya kuelekea jeshini. Ulikuwa na mimi mtumishi wa Mungu Julius Gideon, mchungaji kwenye msaidizi kwenye madhabahu hii ya Supernatural Power. Tutakuwa na wakati mwingine tena mzuri wa shuhuda. Endelea kubaki nasi na Mungu akubariki sana. Amen.